Hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, bless your day. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie.
Mtazamaji wa Star TV, nadhani unaweza ukaona raha iliyoko leo asubuhi katika studio. Katika kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, na baada ya kumaliza nyimbo mchanganyiko, tunakwenda kusikia neno la Mungu. Lakini nadhani umefurahi kuona utangulizi wa wimbo wangu ulikuwa hewani. Umeniona mimi mchungaji Daktari Jacobo Mutash, nachunga kanisa la EAGT Kiloleli hapa Mwanza. Ni mimi asubuhi ya leo nakwenda kukuhudumia katika neno la Mungu. Na kabla ya neno, naomba tufunike macho yetu popote mlipo, tuombe Mungu. Takatifu Mungu wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, niko mbele zako kukushukuru kwa ajili ya asubuhi ya baraka ambayo umetupa kuwa pamoja na mtazamaji wangu ambaye ameona vema atangulie kufanya ibada hii na mimi. Na mimi najua upo katikati yetu kutufundisha tunapokwenda kujifunza juu ya amani katika ndoa zetu. Ninajua Roho Mtakatifu upo kutufundisha ili tupate faida, nikijua ya kwamba ndoa ni mpango wako Mungu, ndoa ni mapenzi yako Mungu. Napendezwa nasi tukijua thamani ya ndoa zetu, tukaheshimu na tukajiheshimu sisi wenyewe, tukaishi maisha yetu yote tukifurahiana, wanandoa akifurahi, vicheko Januari mpaka Desemba, hakuna magomvi, hakuna mahali watu wanaachia nafasi shetani apite kuwagombanisha. Haya ndiyo mambo ambayo unakwenda kusema nasi na mengine mengi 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 ambayo Baba umeandaa kwa ajili ya mtazamaji pamoja na mimi mwenyewe najifunza, maana neno ni upanga ukatao kuwili. Karibu Roho Mtakatifu tufundishe, maana tuko tayari kukusikiliza. Kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, wote popote tulipo, naomba tuseme amina. Mimi mtazamaji nakwenda kuongea kuhusu amani katika ndoa. Nasema amani katika ndoa kwa sababu ni mapenzi ya Mungu tuishi katika amani kwenye ndoa zetu. Na labda mimi nitangulie kusema kwamba ndoa sivyo wengine wanavyoitafsiri. Sisemi wengi, ni wachache sana, wengine wachache sana wanavyoitafsiri ndoa. Unaweza ukakuta mwanaume amemuoa mwanaume, anasema hiyo ni ndoa, na mimi nasema hiyo sio ndoa. Unakuta mwanamke amemuoa mwanamke, hiyo sio ndoa kabisa kabisa. Unakuta mahali pengine mwanamke anaoa wanawake wengi tu, yaani mama mmoja mtu mzima anakuwa na mabinti au na wamama nyumbani kwake, hawaruhusiwi kuolewa popote, wako kwake, wanatembea na mwanamume anayetaka yeye. Akiwa na hamu na mwanaume anamwambia mama, alafu mama ndiye anamtafutia mwanaume wa kulala naye. Sasa huyu mwanamke aliyeolewa na mwanamke mama mzee huyu, hebu niambie, ana raha gani hiyo katika ndoa? Hiyo sio ndoa kabisa, sio ndoa.
Kwa lugha mali nyingine inaitwa nyumba ntobo. Nyumba ntobo sio ndoa kabisa. Na wote mnaofanya vitendo hivyo, mnanitazama, mnanisikiliza, naomba muache mara moja. Mnamchukiza Mungu kabisa. Hiyo sio ndoa, ni uovu uliopitiliza. Wala siwezi kuita uasherati au nikaita uzinzi. Hapana, ni uovu, ni uharibifu mkubwa. Mwanaume kuwa mwanaume, mwanamke kuwa mwanamke. Mama mtu mzima ukafuga wasichana, unawatafutia wanaume, unapata pesa. Upumbavu hali ya juu sana. Mimi nasema kama mzee, kama unavyoniona ni mzee, nimeona mengi. Haya mimi ninayosema nimeyaona na maandiko yako wazi kukataa mambo hayo. Nianze na hilo andiko, Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura ya 18. Nisome ule mstari wa 22 usikie. Alafu nitaruka nisome sura ya 20 ule mstari wa 13, lakini nianze na 18 mstari wa 22. Biblia inasema hivi: usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Narudia, usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Sura ya 20 ni mstari wa 13, anasema hivi: tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao wenyewe kabisa. Unaweza ukaona jinsi gani Mungu anavyochukia kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi niseme, nimeona nianze na hilo kwa sababu nikiangalia niongelea amani katika ndoa bila kueleza ndoa ni nini, itakuwa sijakutendea haki. Kwa hiyo ndoa ni maunganiko ya watu wawili wa jinsia mbili tofauti wanaopatana na kuelewana, kuishi pamoja kama mume na mke, katika mpango wa Mungu na si vinginevyo, na si vinginevyo. Kwa hiyo ushoga marufuku katika jamii yetu Tanzania. Kwanza hatuna utamaduni huo. Haya ni mambo watu wameyakopi katika nchi zingine. Tanzania hatuna utamaduni wa ushoga wala nyumba ntobo kama ziko mahala popote, na zifutilia mbali kwa mamlaka niliyopewa na Mungu kwa mujibu wa ibada ya leo. Lakini pia nikwambie kwamba mpango wa Mungu kama ni hivyo, Mungu ukijua kwamba ndiye mwanzilishi wa ndoa, aliyezifunga ndoa ya kwanza katika bustani ya Eden, hapo ndio ujue ndoa ni mpango wa Mungu. Ndoa ni mpango wa Mungu. Kama mwanaume au mvulana amefikia umri wa kuoa kijana, apewe uhuru wa kuoa yule ampendaye katika mpango wa Mungu. Na binti amefikia umri wa kuolewa, aruhusiwe kuolewa katika mpango wa Mungu. Kwa maana ya kwamba sisi wazazi tuwe chanzo cha kuwaruhusu watoto wetu waolewe au waoe. Tusiwawekee vikwazo, tusiwawekee vizingiti mbalimbali na sababu zisizokuwa na msingi. Kama sababu zipo za msingi, hapo mimi sina neno lolote kukataa. Kwa mfano, sababu ya msingi inawezekana binti anasoma, tumwache huyu mtoto asome, afikie mahala ambapo atakuwa amekuwa mtu mzima, tumruhusu apate mwenzake waishi pamoja. Nikisema tumwache asome, nina maana kwamba taifa hili liwe la wasomi, liwe la wasomi. Tunaposema kwamba watoto wetu wana ndoto zao, mtoto ana ndoto ya kuwa dokta, mtoto ana ndoto ya kuwa mwanajeshi, mtoto ana ndoto ya kuwa waziri, binti ana ndoto ya kuwa spika siku moja. Hakutakuwa na spika mjinga hata siku moja, haitatokea. Kwa hiyo spika msichana asome, mvulana asome, ndoto zao zitatimia. Zitatimia tu, atakuwa waziri, atakuwa waziri mkuu. Hawa tunaoona viongozi wetu, baba zetu na mama zetu, hakuna mjinga hata mmoja, wamesoma, wamesoma. Na hawa wamama watu wazima unaowaona, wana ndoa zao, hawana kashfa zozote, alafu wana elimu ya juu kabisa, maprofesa, madaktari kama mimi hapa, wamesoma. Hakuna mtu anaweza akapewa kuwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, spika, waziri, katibu mkuu, katibu tawala wa mkoa wa wilaya, mbunge bila kisomo hayupo. Kwa hiyo watoto wetu kama kuna kizuizi hicho cha elimu, mimi naomba asubiri, binti aelezwe na aelewe kwamba Haya mambo asiyakurupukie, yani asichanganye mapenzi na masomo, yatamshinda tu, yatamshinda kwa sababu anaweza akapata ujauzito hapo katikati, anaweza akatoa mimba kadha wa kadha hapo katikati, ameshaharibu heshima yake kabisa. Tunakwenda kuwa na waziri aliyetoa mimba 4. Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Kwa hiyo mabinti wavumilie, wavumilie, wajifunze kwa mama zetu hao ambao tunawaona kwenye wizara zetu, kwenye bunge letu tunaowaona wakurugenzi wa makampuni, lakini wako safi kabisa, wana maadili yao. Naona sasa hayo nimeona niyachomekeze kwa sababu ni ya muhimu sana kabla hatujaenda kwenye amani katika ndoa. Na kwa hiyo mimi niseme kwamba Mungu alipoona kwamba huyu Adam aliyemweka katika bustani ya Eden anahangaika sana Adam. Maana Mungu alipomaliza uumbaji kabisa akakamilisha, akapanda bustani Mungu. Yeye mwenyewe akapanda bustani ya Eden. Mungu mwenyewe akaipanda bustani ya Eden, akamweka humo mwanamume, mwanadamu ailime na kuitunza hiyo bustani. Sasa Mungu alikuwa na utaratibu wa kumtembelea kila wakati wa jua kupunga, lakini anakuta Adamu anahangaika saa nyingine, saa nyingine amechoka kabisa. Unajua suruba ya kilimo, wewe unajua kutunza bustani sio mchezo. Na hapo ndipo chanzo cha kutunza mazingira. Ukisikia serikali inahimiza kutunza mazingira, jamani tutunze vyanzo vya maji, jamani tusikate miti ovyo ovyo. Hilo ni agizo la Mungu katika bustani ya Eden. Akamweka Adamu ailime na kuitunza, lakini kazi ilikuwa ni nzito ya uchovu, ya msongo wa mawazo. Mungu alipomwona mara kadha wa kadha yuko kwenye msongo wa mawazo, ndio Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18, usome hapo we mwenyewe mpaka wa 25. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 mpaka 25. Wazo likaja kwa Mungu akasema, si vema, si vema mtu huyu akae peke yake, tamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Lakini hakukurupuka Mungu kumwekea hivi, pa huyo hapo msaidizi. Akaweka demokrasia. Unajua Mungu ndio mwanzilishi wa demokrasia pia. Alikuwa na uwezo wa kusema Adam, naona unachoka choka, una msichana huyo hapo. Hapana. Alipitisha kwanza viumbe vyote mbele yake avipe majina. Soma vizuri hapo. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 mpaka 25. Akapitisha viumbe vyote. Na watu wanasoma vibaya pale. Wanasema akapitisha wanyama wote. Sio hivyo. Akapitisha viumbe vyote avipe majina. Ina maana hata nyoka alipita, hata konokono alipita, hata 1 2 3. Kwa hiyo vinapita, anaangalia, lakini Mungu anaangalia uso wa Adam, kama kuna kimojawapo atavutiwa nacho ili aishi nacho kama msaidizi. Walipita wote, vilipita vyote, niseme hivyo. Na uzuri wake vingine, ukiangalia wanyama wengine mpaka wewe mwenyewe unaona hawa wamependelewa, ni wazuri. Mwangalie faru na pembe lake, lakini alivyojaa hips zake, amekaa kama ameumbwa kama mtu. Haya, apite pundamilia hivyo hivyo, na rangi zake zimepangiliwa vizuri, lakini bado na hips zake anapita. Mungu anaangalia uso wa Adam, hakuna alichovutiwa nacho pamoja na mahips hayo. Hana interest na mahips, hakuna kabisa. Ikapita tausi. Tausi alipofika mbele ya Adam akatandaza na mabawa yake yote, akatandaza na zile mbwembwe za tausi nyote mnazijua. Adam hana muda navyo, hatumii kabisa hiyo. Vikapita vyote, na nyoka wengine kumbuka, wana rangi nzuri, ni wazuri. Nyoka wengine ni warembo kabisa, anapita, lakini Adam no way. Ila Mungu alipoona hakuna chochote alichopendezwa nacho, soma hayo maandiko, akampa usingizi mzito. Biblia inasema akampa usingizi mzito, akafanya operation mwenyewe Mungu, akatoa ubavu, akamuumba mwanamke mama yetu Hawa, akamlaza pembeni yake pale, akarudishia nyama katika operation yake pale. Operation ya Mungu huwezi ukakuta mshono. Na ukiangalia hospitali wanachokifanya kabla ya kufanya operation kwa mtu yoyote, lazima wampe dawa ya usingizi mzito. Kwa hiyo wanaiga kwa Mungu, kwa sababu hakuna operation bila usingizi mzito. Lakini alipotoka usingizini Adam akashangaa, anakuta mrembo hapo. Na Mungu anatazama kama na yeye atamchukia au atampenda.
Mungu akagundua Adamu ametabasamu sana. Mimi siwezi kutabasamu kama alivyotabasamu, mimi nimeshazeeka. Lakini akatabasamu, akatabasamu. Sisi tunaosoma Biblia nyingi, Amplified Bible ukisoma anasema akamkumbatia, akamfurahia, akamfurahia, anamtazama. Unajua ukimkumbatia mtu, na hiyo tumekopi kwa Adamu. Anamkumbatia upande huu, wanarudi upande huu, wanatazamana. Wanatazamana, afa anamchekea. Wanarusha tena hivi, wanarusha tena hivi. Jamani, ni wewe. Jamani, karibu, karibu nisaidie msongo wa mawazo. Adamu akatoa tamko pale pale, akasema hakika natambua kwamba wewe ni nyama katika nyama yangu, wewe ni mfupa katika mifupa yangu, kwa hiyo utaitwa mwanamke. Na tangu leo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Na mimi nasema lipo andiko Zaburi 45 pia mstari wa 10 na mstari wa 16, Biblia inaongea juu ya binti na yeye aache baba zake na mama zake, wazazi wake awaache, aende aambatane na mumewe, waende waanzishe mji. Waanzishe mji, wakae kwao, wawe na utawala katika ndoa yao. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu na ni mpango wa Mungu kabisa. Mpango wa Mungu ni huo. Lakini kwa kuwa ni mpango wa Mungu, Mungu hapendi watu kuachana. Ndugu zangu, si mapenzi ya Mungu kusikia watu wameachana, watu wana mizozo. Mwanaume ametoroka mji. Masingle mothers tunao wengi sana katika nchi yetu sasa hivi. Wanaume wametoroka miji yao, wanaume wamefukuza wake zao. Lakini single mothers pia naweza nikaja siku moja na somo hilo. Sio wote wamekimbizwa na waume zao. Sio wote single mothers ni wajane. Wengine wamesababisha wenyewe kwa ujeuri, kwa ukorofi. Hii nitaisoma baadaye na maandiko kabisa. Kwa hiyo mimi nasema mpango wa Mungu, wanandoa wakae pamoja miaka yao yote, wafurahie maisha, wale mema ya nchi. Unasikiliza, wamtumikie Mungu pamoja, mke na mume. Mungu anasema anakuchukia kuachana. Mambo ya ndoa yanazungumzika yote, wala sio moja. Mambo yote ya ndoa yanazungumzika. Sio kwamba nikisema hakuna kuachana labda wako mbinguni. Wako duniani humu humu. Changamoto humu humu wanakutana nazo, na hata vikombe kwenye kabati vinagongana. Watu wanasemaga hata glasi kwenye kabati zinagongana. Na kwa kuwa wako duniani wanandoa hawa, kugombana au kukosana hapa na pale au kuachana hapa na pale kimawazo, kifikira inatokea, lakini sio mpango wa Mungu kuachana. Kila kosa inayotokea, mzozo unaotokea unazungumzika. Wanandoa wenzangu, mnisikilize. Mambo ya kitabu cha Malaki ile sura ya 14, sura ya pili mstari wa 14 mpaka wa 16. Malaki sura ya pili mstari wa 14 mpaka wa 16, pale Mungu anajiaddress, anajitambulisha kwa wanandoa kwamba mimi nimekuwa shahidi kati yenu. Na ndio maana ndoa zote zinafungwa. Ndoa nzuri kabisa huwa zinafungwa kabisa na watumishi wa Mungu, iwe msikitini iwe kanisani, lakini lazima kama unataka kumpendeza Mungu, watumishi wa Mungu wahusike kabisa. Hapo ndipo Mungu anajiaddress, nimekuwa shahidi kati yenu, kati yako wewe na wewe, nimekuwa shahidi kati yenu. Kama hivyo ndivyo basi, mtu asimfanyie mwenzake, mke asimfanyie mume wa ujana wake mambo ya hiana, mume asimfanyie mke wa ujana wake mambo ya hiana, maana mimi Bwana nakuchukia kuachana. Sasa kama anakuchukia kuachana, ina maana kuachana kwa Mungu ni chukizo kubwa. Kwa hiyo wapenzi wawili, wanandoa, kukaa ni vizuri sana kukaa pamoja. Yakatokea ya hapa na pale ya sintofahamu, mnakaa mnayamaliza kama wapenzi, kama marafiki, watu mliowahi kuitana my dear, my love, my sweet, my harrier. Sasa harrier, my carpet yameisha, my honey, my lotion, my ziko nyingi sasa zimekwisha, watu wanaweka carpet kabisa. Mimi nasema watu mliowahi kuitana hivyo jamani, Unampigia simu mara 6 kwa siku kutaka kujua na hali gani. Saa nyingine anakuambia si umenipigia sasa hivi mtumishi wa Mungu, my wife, si umenipigia? Anasema hapana hane, nilikuwa nimekukumbuka na kushtua tu.
Unasikiliza, mnapelekeana zawadi za hapa na pale, vipindi vya mwanzo vile, mpaka mmezaa watoto. Sasa hivi watoto labda ni viongozi mahali fulani. Leo hii kwenye ndoa yenu miaka 20, miaka 15, miaka hata kama ni mwaka mmoja, mnakosanaje? Mnafikia mahali pa kuitana mbwa mkubwa we, fisi mkubwa we, kwenda toka hapa. Na mwingine anasema mimi nakwenda kwetu, nitishi mimi kwetu sikuwatukana. Na wanasema kwenda zako, na anasema na wewe kwenda huko. Ukirudi baada ya mwezi ukirudi unakuta mtambo mpya hapa. Mtu anajisifia vitu vya kipumbavu kama hivyo, lakini sio mpango wa Mungu huo. Sasa hivi ninyi ni mashahidi wenzangu, mnasikiliza vyombo vya habari kama hivi, mnavitazama, radio zinasema, magazeti yanaandika, nchi nzima imejaa sasa hivi wimbi la wanandoa kuachana, wimbi la wanandoa kuuana, wimbi la wanandoa kutoroka mji, wimbi wanandoa hawana amani. Hilo wimbi nalo limefika, lakini sisi viongozi wa dini tutanyamazaje? Maana mimi sikimbilii kuwalaumu watu ambao wamekimbia mji au wako kwenye mpango wa kuachana, siwalaumu haraka, wamekosa mafundisho ya ndoa. Walimu wa ndoa mko wapi? Nadhani mnanitazama hapa. Walimu wa ndoa mko wapi? Tuwasaidie watu, tujitokeze kwenye vyombo kama hivi. Mimi nimekuja na ibada hii. Hii ni ibada nzuri sana. Hii ni ibada nzuri sana. Na kama kuna watu wameachana, namaliza ibada hapa, nitatoa namba zangu za simu. Nipigie kwanza, nikuombee, nikutie moyo, lakini pia tuonane, hata kama uko Iringa, uko Mbeya, nipigie simu tupatane, tutakutana wapi? Mimi nitakuja, twende nikubembelezee mwenzako arudi kabisa kabisa. Uwe ni mama, uwe ni baba, unanitazama, unanisikiliza. Najua shetani aliwaingilia mkaachana. Mlioitana marafiki kabisa, wapenzi kabisa, I miss you so much, sijui vitu kama hivyo. Sasa vinakuwa vya kitapeli basi kama ni hivyo. Hapana, mlimaanisha, ila shetani mmempa nafasi, ameingia. Waefeso sura ya 4 mstari wa 27, Biblia inasema wala msimpe ibilisi nafasi. Kama mlitoa nafasi, shetani akapenya hapo, ndiye amewasumbua mpaka mmeachana, mpaka mnaonana watu wabaya. Mahali pengine mimi ni mshauri wa ndoa, watu wanakuja wanasema, mchungaji, tumekuelewa sana, tumekuelewa, lakini mwenzangu ninavyomuona anakubali hapa kwa sababu mchungaji upo. Nafiki mkubwa huyu. Tukitoka hapa mchungaji yale yale. Kwa hiyo mama unasemaje? Mimi naona uturuhusu tufanye separation. Mwanangu nitafsirie separation ina maana gani? Maana mimi najua separation ni kuachanisha. Sasa mchungaji niachanishe? Mwanangu unaniingiza kwenye dhambi ya kuachanisha? Hapana mchungaji, sio dhambi tu, tupe separation miaka miwili tu mchungaji. Tukiachana tu atarudi amepata akili huyu. Hey, na wewe utapata ufahamu au na wewe utapata akili. Maana kwenye stress kubwa kama hizo na mmeshachokana vile, we mama nikiruhusu separation, siku ile ile unatafuta mtu wa kukufariji. Siku ile ile hutalala kwako, utalala kwa mwanaume. Sasa hiyo ndio separation mchungaji nimehalalisha. Na mwanamume huyu utakuta ameshampa mimba mtu mwingine au ameshaoa. Maana soko la mwanaume halina upinzani. Hata angekuwa mzee kama mimi, nikijitokeza eti nimefanya separation na mzee mwenzangu yule nikajinadi hivi. Wana foreign mpaka huko. Mzee mimi hapa, mimi hapa. Naambia wanangu, tulia basi, nichague pole pole. Nataka nikwambie kwamba separation wala sio mpango wa Mungu. Divorce sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu watu wakae pamoja. Na Mungu katika hilo ametahadharisha, endapo mtalazimisha kuachana, unalazimisha kumwacha mwenzako au kumwandikia talaka kwa nguvu atoke kwako. Na kusomea maandiko hapa, Biblia inasema ukioa mwingine na madamu huyu bado yuko hai, Mungu anasema unazini. Unazini. Kwa hiyo kumuona Mungu itakuwa vigumu sana. Na labda wewe ni mtu wa dini kama unavyojiita, mimi sikosi ibada, hata ingenyesha mvua ya mawe mchungaji, mimi sikosi ibada, mimi sikosi msikitini, mimi sikosi kanisani. Unasikiliza? Au mimi ni mwimbaji, au mimi ni fulani, ni fulani. Unajua ndoa, ndugu yangu mtazamaji, ulielewe neno hili.
Maisha ya ndoa au matatizo ya ndoa ni swala mtambuka, hayachagui. Maadamu umempa nafasi shetani akapenya, uwe ni tajiri uwe maskini, uwe msomi sio msomi, uwe mwenye cheo sio mwenye cheo, uwe moja mbili tatu, katika hali yoyote, maadamu umetoa nafasi akapenya shetani akasumbua ndoa yako, hayo mambo yote nimeyataja hayatafanyika. Utajiri wako utaonekana ni bure, kisomo chako kitaonekana ni bure. Ni bure kwa sababu unaweza ukapita hata njiani unasema peke yako tu, no way, haiwezekani, no problem, no way. Sasa no way, unaongea na nani ndugu yangu? Sema hapana, nilikuwa unajua nilikuwa mbali kidogo. Nilikuwa mbali kidogo. Anyway, unasemaje ndugu yangu? Lakini ulikuwa unarusha rusha mikono hivi. Ndoa imegoma. Na kama ni bosi unaowaongoza lazima utapata shida sana. Unafoka, unapiga meza bila sababu. Sasa nyumbani hamkulala na wife. Labda wewe ni mheshimiwa fulani, mheshimiwa fulani. Nisitaje vyeo vya watu nisije nikawakosea. Lakini nasema matatizo ya ndoa ni swala mtambuka. Viongozi wa dini tujitokeze, tuyasemee, tufanye ibada kama hizi. Saizi ni ibada za maana sana. Mungu anakuchukia kuachana. Tuone Marko sura ya, nikusomee na maandiko, Marko sura ya 10 usikie. Nimeongea muda mrefu sasa nisome na maandiko. Marko sura ya 10 nikusomee ule mstari wa 20 na mstari wa 7 mpaka wa 12. Sikiliza mambo yako pale. Marko sura ya 10 mstari wa 7 mpaka wa 12. Ni mistari michache wala usiogope. Anasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye atambatana na mkewe. Hapa amesema mtu, mwanaume sasa. Alafu anasema na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Narudia, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi alichokiunganisha Mungu, mwanadamu asikitenganishe. Hata nyumbani tena wanafunzi wakamuuliza habari za neno hilo. Wakamuuliza wanafunzi, akawaambia, akajibu akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine anazini juu yake, na mke akimwacha mumewe na kuolewa na mtu mwingine azini. Sasa hapo unaponea wapi, mwanamke au mwanaume? Lakini Mungu ameweka options kama mbili hivi, kwamba mtu anaweza akamwacha mwenzake kwa options kama mbili. Ya kwanza kabisa ni kifo. Huna jinsi, ameshafariki, huwezi kumfuata alikoenda. Huwezi kumfuata mume wako amefariki, amekwenda, huwezi kumfuata. Tayari unaitwa mjane, tayari unaitwa mgane. Kifo kimeandikwa pale. Lakini option ya pili ni pale ambapo utakuwa mmehitilafiana katika imani. Kuna watu wanakuwa wameoana imani tofauti tofauti. Wako duniani wamekutana kwa namna mbalimbali, wameoana. Sasa Biblia inasema, nitakusomea maandiko hapa. Inapotokea mmoja akaamua sasa kumfata Mungu au amemfata, anataka kuishi maisha ya utakatifu, amepata ufahamu huo, neema imemshukia, akajua wokovu, basi Biblia inasema huyo ndugu yake ambaye haamini, kama anaridhia uendelee kuwepo hapo nyumbani, anasema kaa, huna haja kuondoka. Lakini kama anasema bwana, sasa mambo gani tena haya? Tulikuwa tunaenda vizuri, sasa unaanza tena mambo ya wokovu. Kwanza mambo yako hii wokovu, naona unavuruga hata mambo yangu. Sababu watu wanapokuwa duniani wana mambo yao. Saa nyingine hata biashara zao wanaendeshwa na mapepo, wanaendeshwa na waganga, wanaendeshwa na majini. Sasa huyo aliyekuja na Mungu hapa, vitu vyote vinavurugika. Huyo anatoa tamko, jamani, mimi naona kwa kuwa mwenzangu umeamua kufuata njia hii, naomba unipishe tafadhali, unipishe, mimi siwezi kukaa na mtu kama wewe, unaniharibia mambo yangu. Sasa anapokuwa mwenzako amekutamkia hivyo, usikurupuka asubuhi unafunga mizigo unaondoka. Wajulishe viongozi wako wa imani. Mimi nilikuwa na mume wangu na bado nampenda. Mimi nilikuwa na mke wangu na bado nampenda. Lakini kilichofika mimi sikijui, maana anasema yeye sasa ni mtu wa imani, sasa ni mtu anamtafuta Mungu. Sasa na mimi siwezi kwa sababu mambo yangu yanaharibika. Unamueleza kiongozi wa imani na yeye ataridhia Kwamba kama ni hivyo na maandiko yalivyo nitasoma sasa hivi, basi Biblia inasema watu hawa akishaondoka mmoja hafungiki tena. Twende katika mpango wa Mungu. Wakorinto wa kwanza ile sura ya 7 mstari wa 12. Sikiliza, nadhani mstari wa 12 mpaka 16. Wakorinto wa kwanza, usikie hizo options mbili nimekupa, kinaweza kutokea watu kuachana. Cha kwanza ni kifo, na alishasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe mpaka kifo. Lakini option ya pili ni ile Wakorinto wa pili sura ya 7, nikusomee mstari wa 12. Nitaenda nadhani mpaka 16. Anasema, lakini watu wengine na waagiza mimi wala si Bwana, ya kwamba iwapo ndugu mmoja ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Na mwanamke huyo ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Kama isingelikuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Lakini yule asiyeamini akiondoka na aondoke. Hapo huyo ndugu mume au ndugu mke hafungiki. Lakini kama utamuokoa mumeo, lakini anasema, lakini Mungu ametuita katika amani. Mungu ametuita katika amani, kwa maana ya kwamba isitokee vurugu na vurumai, kwenda zako hivi, wewe unaleta vitu gani? Hapana, mazungumzo mazuri, mnakwenda kuhitimisha kwa kiongozi wenu wa imani, anatafakari mambo haya, anawapa maelekezo, basi huyu mtu anaondoka, na Biblia inasema hafungiki kwa sababu hawezi kulazimisha hapo. Sasa kama Mungu ametoa kibali kama hicho, mimi nasema hivyo. Na kuna mambo mengine ambayo unaweza kuniuliza, maana nitatoa namba zangu za simu hapa, nikujibu mapema kabisa, niepushe. Inaweza ikatokea sababu nyingine nzito, unaona wewe unaona ni nzito, lakini mimi nimeshasema mambo yote yanazungumzika. Jibu sio kumfukuza mwenzako. Jibu sio wewe kuondoka, kuchomoka. Jibu sio kupigana. Jibu sio kumwagia tindikali. Jibu sio kumchoma kisu. Jibu sio usiku wa manane amelala unapiga nyundo kichwani anapasuka, kumuua mwenzako. Jibu sio kujinyonga wewe kwamba nina faida gani duniani sasa, mema yote nimemtendea mwanamke huyu, anaweza kunisaliti mimi, kwa hiyo unajitundika. Sio hivyo. Nasema jibu, mambo yote yanazungumzika, yazungumzike, mpate msuluhishi. Na sasa hivi washauri wa ndoa tuko wengi sasa hivi, sio mimi tu hapa Mwanza, lakini nchi nzima sasa wametokea watumishi wa Mungu kama mimi. Wala sio wataalamu wa ndoa, tusijiite hivyo, lakini Mungu ametupa huduma hiyo ya upatanisho, ametupa huduma ya ndoa na mambo kama hayo. Na Mungu labda ametuona akatupa neema hiyo baada ya kuona na ndoa zetu. Maana ndoa yangu mimi na miaka 46 sasa hivi, lakini bado tunasonga mbele na mama, na haina maana kwamba ilikuwa shwari tu hivi. Ni milima na mabonde, ndoa ni milima na mabonde, ups and downs zipo za ndoa, lakini tumepita humo. Lakini kila lililojitokeza lingine linajitokeza, unaona hapa anaondoka mtu, haondoki mtu hapa, mazungumzo. Na mwanadamu unayenitazama, unayenisikiliza, nikwambie kabisa, hata ungekuwa ngangali namna gani au mjeuri au mbabe, ndani ya moyo wako weka chumba cha ushauri, uyajui yote wewe, alafu ujioni kote. Unajiona sura, tuwezi kujiona kisogoni huko. Wewe unavyojiona huko sahihi, mwenzako unamkwaza sana, ila kwa kuwa amefundishwa kuvumilia, anakuvumilia tu. Sasa mafundisho kama haya yanapopita, japo ni kwa muda mfupi, hebu yachukue yafanyie kazi, alafu mrudi kukaa vizuri, mrudi kukaa vizuri pamoja. Na nishatangaza kama kuna watu wameachana muda mrefu, kama kuna watu hata kama sio muda mrefu, watu hawaelewani, wamekwenda kwenye suspension, mimi naomba tuonane baada ya hapa, nipigie simu tupange. Nasema sijali umbali wowote, mimi nitakufuata sababu ni huduma yangu, nitakufuata tena kwa gharama zangu, sitasema nitumie nauli. Inaniuma sana kuona mwanandoa waliopendana miaka 15 ya ndoa, 20, Wameachana. Halafu mwanaume labda naye amejifariji, amechukua kengine. Huyu mwanamke amekwenda huko, hawezi kupata mtu labda kwa uzee wake au kwa jinsi alivyo, ameanza ukahaba. Mtu uliyemjua alimjua Mungu, mtu uliyemjua alikuwa mheshimiwa, mambo yameharibika. Niite tu, Bwana amenipa huduma hiyo, tutakwenda pamoja, nitasema naye, nitakubembelezea, tutarudi naye. Mimi nakwambia, na nimefanya hivyo kwa watu kadhaa. Bahati mbaya niseme sina TV yangu binafsi, ingekuwa naweka watu hapo wanashuhudia. Mimi nilikuwa hivi, mume wangu tuliachana miaka nini, nimepata mafundisho nimerudi, nimepata maombezi nimerudi. Wanarudi. Ndugu yangu, usikate tamaa, usijidhuru kwa lolote. Ndio maana Mungu amefungua mlango, tumeonana hivi, alafu nanisikiliza na nitatoa namba zangu za simu. Kwa hiyo mimi nasema pamoja na hayo yote yanazungumzika, Mungu anataka mambo matatu yafanyike kwa wanandoa. La kwanza kabisa, mwanandoa weka chumba cha msamaha. Nilisema uweke chumba cha ushauri, sawa. Pokea ushauri, sikiliza, tafakari ushauri, chukua hatua. Lakini kusamehe, kwa sababu ndoa, ndugu yangu unayenitazama, unayenisikiliza, ndoa ni swala mtambuka kama nilivyosema. Haijalishi wewe ni imani gani, haijalishi itikadi gani ya kisiasa, maadamu una ndoa tayari una kifungo cha Mungu, na ndio maana inaitwa pingu za maisha. Sasa basi, uwe na msamaha bila masharti. Kwa lugha ya kiroho ningesema uwe na roho wa msamaha, msamaha usiokuwa na mwisho. Mahali pengine nitakusoma maandiko hapa, anasema ndugu yako hata akikukosa mara 7 kwa siku, akaja mbele zako analia, ndugu yangu, mume wangu, kwa kweli nimetubu, maana nimekukosea sana, hata mimi sikujua mume wangu ni shetani tu. Au mwanaume hivyo hivyo, ni vice versa. Niseme mambo haya ni two way traffic. Anaweza akawa ni mwanaume, anaweza akawa ni mwanamke aliyekosewa. Sasa wewe uliyemkosea umegundua kwamba umemkosea, unamwendea. Mimi naomba wewe uliyekosewa uwe radhi kumsikiliza toba yake. Nitakupa sababu hapa. Unamsikiliza, ni kweli tukio ni zito zito, labda umemfumania live kabisa na mtu mwingine, maana ni swala mtambuka hapo. Inawezekana mwanaume amefumaniwa na mwanamke au binti au mwanamke amefumaniwa na mwanaume, amezini house girl, house boy, au dereva wapo nyumbani, umewakamata live. Mzee, naomba usiwadhuru, usiwapige risasi, usiwachome kisu, wala usimtimue. Anaweza akapaniki mwenyewe akakimbia kwa muda, lakini huku unatafuta namna kukutana naye, kupatana naye, kuona kama anatubu ili jambo limetokea bahati mbaya, na kama atatubu, nitakupa maandiko hapa. Biblia inasema msamehe, msamehe. Utakapochukua sheria mkononi, ukamchoma kisu akafa, au ukamvunja mkono, au ukamtoa macho, au ukamwagia maji ya moto. Maana wamama wengine achemsha maji, achemsha maji, anasema nimechoka na upumbavu wao hawa. Anakuta wamelapa na wamwagia maji. Anasubiri ile kesi ikiwa mahakamani, anasema nimeua bila kukusudia. Mahakama itakuachia kwa sababu umeua bila kukusudia. Mbele za Mungu hutapona. Mbele za Mungu hutapona, kwa sababu Mungu alichokiweka hapa ni kusamehe na si vinginevyo. Nakupa maandiko hapa, Luka sura ya 17. Luka sura ya 17. Tena mahali pengine kwenye Mathayo 18 kule anasema kwamba ndugu yako hata akikosa 7 mara 70. Sasa mimi nikusomee Luka 17 usikie. Mungu anapenda mambo yote yazungumzike na yaishie kwenye kusameheana, muendelee kucheka kama zamani. Wazungu wanasema business as usual. Maisha yaendelee kama zamani. Anasema Luka 17 mstari wa kwanza mpaka wa 4, akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja. Mimi nasema tuko duniani, hatuko mbinguni. Makwazo hayana budi kuja. Hata vyombo, hata glasi, hata vikombe kabatini vinagongana. Imetokea hali ya hewa imechafuka. Nilishasema meruhusu shetani ameingia, hali ya hewa imechafuka, makwazo hayana budi kuja.
Lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Wewe uliyesababisha hatia ndiyo hiyo, lakini ingemfaa zaidi huyo mtu aliyesababisha, ingemfaa, sio kwamba atupwe, ingefaa mtu huyo jiwe la kusaga lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosesha mmoja wapo wa wadogo hawa. Mstari wa 3 ndio kuna ujumbe. Jilindeni, kama ndugu yako akikosa muonye. Muonye. Sasa wewe hujawahi kumuonya, ni kisu tu, haiwezekani. Umeshamchukiza Mungu, alafu umechukua sheria mkononi. Uenda hata mahakamani usishinde kwa sababu umechukua sheria mkononi. Sikiliza. Akikosa muonye, akitubu msamehe. 4, na kama akikosa mara 7 katika siku moja na kurudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Niunganishe Marko sura ya, nadhani niunganishe mstari hapa, ngoja niutafute. Yohana, no, Marko sura ya 11, nadhani itakuwa vizuri niunganishe na huo mstari ili niongee moja kwa moja mambo ya msamaha. Marko sura ya 11 mstari wa 25 na 26. Biblia inasema hivi. Anasema hivi 25 na 26, Luka sura, Marko nimesema, ni Marko sio Luka. Marko sura ya 11 ni mstari wa 25 na wa 26. Biblia inasema namna hii: nanyi kila msimamapo na kusali. Maana inawezekana ndugu yangu wewe lililokukuta hilo ni mtu wa ibada. Nanyi kila msimamapo na kusali sameheni, mkiwa na neno lolote juu ya mtu sameheni, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehe, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Sasa kama Mungu hawezi kukusamehe kwa sababu kumsamehe mume wako, kwa sababu kumsamehe mke wako, eti kosa hili ni zito mno, hata wewe Mungu ungefanyaje? Sasa Mungu nategemea atafumania mtu? Hata wewe Yesu unayesema kwamba mara 7 mara 70, wewe ungefanyaje? Sasa hayo ni mawazo yako ya kibinadamu. Hakuna haja ya kumsingizia Mungu kwamba angefanyaje. Wewe sikiliza maagizo ya Mungu, anasema kila msimamapo kusali. Na tena wewe umemkimbiza mwenzako na nini, na bado unasali, bado ukosi ibada, bado una mafungo siku 7. Biblia inasema kwamba husikilizwi kwa sababu hukusamehe huyo mtu, alafu taki kumsikiliza. Na mwingine anakuja kutubu kabisa, wanasema sitaki kusikia, sitaki kusikia kabisa. Hata wazee kama sisi, labda nimesikia, nimekuja niwapatanishe, mwanangu nataka niwaone wewe na mwenzako, sema mzee, kama ni mambo ya mshenzi huyu, mimi mzee nakuheshimu sana, naomba tafadhali mzee samani, lakini mzee hilo mzee achana nalo. Yaani mzee acha kabisa, usipoteze muda wako, hakuna hakuna hakuna. Sasa unapokataa vile, ndugu yangu, msaada wote huu unakataa, maana unatengeneza kitu kingine ambacho kwenye mabano ni jehanamu, kwa sababu mbingu ni za watu waliosamehewa dhambi. Sasa anasema usipomsamehe mwenzako na we hutasamehewa. Hata kama unahubiri vizuri, hata kama unaimba vizuri, hata kama ni mwombaji mkubwa, maadamu umekataa kumsamehe mwenzako kwa kosa lolote, kwa kosa lolote. Kwanza hakuna mtu mkamilifu hapa duniani. Kila mtu ana kasoro zake. Kila mtu ana mapungufu yake. Mahali pengine wanaimba, mimi nasikiaga makaburini kuna wimbo unaimbwaga pale. Anasema kama Mungu angetazama makosa yetu, nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama? Nani angesimama? Wimbo siujui, ndio maana nimekatisha. Naona. Kwa hiyo ni vizuri tukaangalia, wanandoa wenzangu, tuwe na watu wa msamaha. Hilo ni jambo linampendeza Mungu. Yamebaki mambo mawili, nadhani nikija sasa nitaendelea nayo. Mniruhusu niende mapumziko kwa muda kidogo, alafu nikirudi nadhani nimalizie vipengele vichache vilivyobaki. Usiende mbali na TV yako.
Ungana nasi hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV.
Bora kutana na Mungu wako, pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightness your day. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi. Njoo pamoja tumshangilie.
E Mungu tunakushukuru. E Mungu tunakushukuru kwa kutupa ndoa yenye amani, kwa kutupa ndoa yenye furaha, kwa kutupa ndoa yenye amani, kwa kutupa ndoa yenye furaha. Japokuwa tumepitia mengi, japokuwa tumepitia mengi, wewe Bwana ulitupigania, wewe Bwana ulitupigania. Mpaka kufika hapo ni kwa msaada wa Bwana, mpaka kufika hapo ni kwa msaada wa Bwana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, kwa hiyo tunamshukuru Mungu aliyetuwezesha kufika hapo, aliyetuwezesha kufika hapo. Tunafurahia,
Ndoa yetu kwa furaha,
Mishale mingi, kikwepa ya mbuzi utakula ya kondoo.
Tunafurahia,
Ndoa yetu kwa furaha,
tunasherehekea,
ndoa yetu kwa amani,
tunafurahia,
ndoa yetu kwa furaha,
tunasherehekea
ndoa yetu kwa amani.
Aye, ndoa amani. Aye, ndoa furaha. Aye, uaminifu. Aye, kushikamana. Aye, kwenda pamoja.
Ungana nasi hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu, tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako, pia utafahamu shuhuda nyingi za waimbaji wa nyimbo za Injili kutoka ndani na nje ya Tanzania. Ni hapa hapa Star TV kila siku Jumapili. Usikose kutazama Jumapili asubuhi, njoo pamoja tumshangilie Mungu wetu kwa mema anayotutendea kila siku. Utasikia neno la Mungu na shuhuda nyingi zinazotutia nguvu. Chagua Star TV, kituo kilicho bora. Star TV, brightness your day. Usikose kutazama kila siku ya Jumapili asubuhi.
Ya mtazamaji wangu wa Star TV, kipindi hewani bado ni Amka Tumsifu Mungu. Ninaendelea sasa sehemu ya pili. Baada ya mapumziko, bado naongelea kuhusu amani katika ndoa. Nimesema mambo mengi, kama umenisikiliza ile sehemu ya kwanza. Kwa mnaofungua TV yenu sasa hivi, niendelee kujitambulisha. Ni mchungaji Dr. Jacobo Mutash, nachunga kanisa la EAGT hapa Kiloleli, Mwanza. Mimi naongelea kuhusu amani katika ndoa. Na nimeshaongea mambo mengi. Nimefikia mahali pa kukuambia kwamba Mungu anapendezwa sana na wanandoa, maana hata mimi ninayo ndoa. Tukikaa miaka yote mpaka kifo kitutenganishe, na nikasema kwamba ziko options mbili. Ya kwanza ni kifo kitutenganishe, lakini inapotokea kwamba kuna kuhitilafiana katika imani, bado viongozi wamepewa nafasi ya kusikiliza kesi hizo na kuamua kwa ajili yako. Usichukue sheria mkononi kwamba mwenzako amekutimua na wewe unaunganisha, baada ya wiki tunasikia umeolewa na huyu baada ya wiki anaoa mwingine. Sasa huo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu, nimesema mambo yote, matatizo yote ya ndoa yanazungumzika, yanazungumzika. Ndio maana tupo watumishi wa Mungu. Nimesema sasa tuko wengi nchi nzima, kuna walimu wa ndoa, washauri wa ndoa. Mimi nakumbuka ofisini kwangu inakuwa kama hospitali kabisa, nafanya counseling ya matatizo ya ndoa, na katika hilo napokea watu aina zote, imani zote, itikadi zote za kisiasa, maana jambo hili ni mtambuka. Jambo hili ni mtambuka, alichagui. Inategemea kama mmeachia shetani akapenya hapa akawasumbua, basi mnakuta mmefarakanishwa hivyo, kila mtu anawaza mabaya kwa mwenzake. Sasa hali ya hewa imechafuka, lakini kwa kuwa watumishi wa Mungu tupo, narudia na mimi nimejinadi hapa kabisa, kuna tatizo kubwa kabisa ambalo nadhani mwenzako ulimkosea akaondoka, naomba unitafute. Nitafute, nitakusikiliza, lakini tutafunga safari mimi na wewe, twende tumuone, nikubembelezee, maana wewe alishakuchukia, alisha nini. Mungu amenipa tena heshima hiyo na nafasi hiyo. Nimeshasuluhisha ndoa nyingi na watu wamerudiana. Kwa hiyo kama unataka kumpendeza Mungu, nimesema ni mambo matatu. La kwanza kabisa, uwe na msamaha. Hapo ndipo nilipomalizia. Msamaha usiokuwa na kikomo. Msamaha usiokuwa na masharti, kwa sababu hakuna mtu perfect 100% hapa duniani. Huyu hivi na huyu hivi. Kwa hiyo napokuwa nimemkuta mwenzako, sawa, kama kibinadamu tu utakasirika, utafanya hivi, na Biblia inasema uwe na hasira lakini usitende dhambi. Na hili jambo limekuudhi, ni kweli, ni kubwa, ni kweli, lakini usioverdo, usipitilize ukaanza kuchukua sheria mkononi. Unapofanya hivyo umetenda dhambi. Nimesoma maandiko hapo mengi mmeyasikia, lakini sasa nisome ili andiko la Yohana sura ya 8 usikie sasa kosa au dhambi ya mtu kufumaniwa live, kufumaniwa akizini. Yesu kama alimsamehe mtu huyu, wewe ni nani ndugu yangu? Wewe ni mama, wewe ni baba, usimsamehe mwenzako ambaye umemfumania na ndugu yako labda umemfumania. Mimi najua mnavyowaza hapo, mnasema wewe mzee hajakukuta, mzee wewe hajakukuta. Hivi kweli mtu umfumanie mke wako na dereva wako, mzee unasema umsamehe? Unajua mimi nitamsamehe kwa sababu moja tu, kwamba nina safari ya kwenda mbinguni. Nikifikia mahali pa kufikiria hilo narudi. Kwa sababu nimekusomea andiko hapa, usipomsamehe ndugu yako aliyetubu akaomba radhi kwa machozi, Biblia inasema hata Baba yetu wa mbinguni hata kusamehe wewe. Sasa hapo nakumbuka kama hata nisamehe mimi, na mbingu ni za watu waliosamehewa dhambi, kwenye mabano watakatifu, watakatifu walioishi maisha ya kumcha Mungu na kufanya mapenzi ya Mungu, hao ndio watazipenya mbingu za mbingu za Baba. Hakuna kitu kitapenya hapo kitakapokuwa, yani hakuna kinyonge kitakachopenya hapo. Tafsiri yake dhambi haipenyi hapo. Ni mbingu takatifu takatifu za Mungu, na kiti chake Mungu ni kitakatifu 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 sana, na magurudumu yake hicho kiti ni moto, na Mungu wetu ni mtakatifu mtakatifu mtakatifu, ni moto ulao. Sasa dhambi gani itaingia hapo? Na wewe umesema hutaki kumsamehe mwenzako kwa mambo haya. Sasa mimi nimeona nikuletee na andiko hili, huenda likakufariji na huenda likageuza nia yako mbaya juu ya mwenzako ukamsamehe. Ni kweli ulimkamata, wengine hawajaachana kwa ajili ya kumkamata live kwenye uzinzi. Wengine simu tu, anakuta message chafu kabisa. Ukichelewa mimi naondoka sasa, utajua mwenyewe. Na unasema utaniambia huyu ni nani? Na kuanzia leo funga virago, nenda kuoe yeye au mlete aolewe yeye. Maana inategemea, nimesema haya mambo ni two way traffic. Ni two way traffic haya mambo. Inaweza ikawa ni mwanamke, inaweza ikawa ni mwanaume. Nenda umtafute. Message nyingine inasema ulivyonifurahisha jana bado nakumbuka, njoo basi mpenzi wangu, sijui. Sasa unasema nani huyu uliyemfurahisha jana? Mimi nasema ondoka, ondoka. Kweli ndugu yangu ataondoka, lakini baki unapiga moyo konde kwa ajili ya hasira na nini tena. Nashukuru hujamchoma kisu, hujampiga risasi, ameondoka na yeye alivyoona vishindo vimezidi, lakini bado sio mwisho wa kesi, sio mwisho. Baadaye Roho wa Mungu atasema na wewe. Baadaye tamsimulia mtu kama mimi, mtumishi wa Mungu, nitakushauri ndugu yangu, umemkamata ni kweli. Mimi nakuja na maandiko sasa. Na ndio maana ya kusema kwamba unapokutana na changamoto nzito kama hiyo, usitafute ushauri kwa watu ambao hawalijui neno la Mungu. Watakujibu vibaya, watakushauri vibaya. Kesi kama hiyo unampelekea mtu ambaye ana nia mbaya na ndoa yako, au alikuwa anamtaka. Hayo myajue, mimi ni mwalimu wa ndoa, nakwambia anajitokeza mtu alikuwa anamtaka mwenzako, anakuja kukushauri. Huyo achana naye. Wewe dhambi kubwa kama hiyo unaweza kuishi? Huyu mshenzi huyu anasema na maneno mazito mazito ya kukupandisha hasira mpaka unaamua unamsikiliza. Sema basi ndugu yangu nimekuelewa. Jioni hiyo hiyo tu wanatafutana. Na tena sio kutafutana kwamba wanakwenda kuzini tu. Watazini, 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 baada ya mwaka au miezi 6 unasikia amemuoa. Na ndipo sasa na wewe unaanza wivu. Unataka kumuoa huyu, amechukua mke wako, lakini uliyemfukuza na ulisikiliza ushauri wake. Sasa wazungu wanasema to cut the story short. Yani kukatisha hadithi. Nasema washauri wazuri ni wale viongozi wa imani yako. Waone hao, waone hao kabisa, wana ushauri mzuri, watakushauri. Na ukiona kwamba hujaridhika, walimu tupo sasa, washauri tuko, tunasubiri. Saa nyingine tunakaa, mimi nakaa saa nyingine mpaka saa 5 sijaona mtu, lakini wakianza kufuruliza kuja, wanakuja. Tuko tunasubiri kesi kama hizi. Na wala tunaposubiri hatuombi kwamba yatokee ili tusuluhishe. Tunaomba siku zote ndoa zitengemae, watu wakae kwa amani. Wanaokuja kwangu ni mashahidi. Ndio maana hatuwatozi chochote. Utapiga simu baadaye au tume message kama niliwahi kumtoza mtu chochote kwa ajili ya kumsikiliza. Hakipo kitu kama hicho. Unafika unapokelewa kwa heshima. Kitu cha kwanza unaulizwa, samani ndugu yangu, unatumia Coca au Sprite? Unahudumiwa, unatuliza. Tuliza kichwa, tuliza moyo ndugu yangu. Hapo umefika. Nieleze sasa. Kwanza tunaanza kwa kuomba Mungu. Halafu nanieleza na kusikiliza.
Tutahitimisha kwa kusema hebu tumuite na mwenzako tumsikilize. Ndio msuluhishi mzuri ni yule ambaye halalii upande mmoja. Itabidi amwite na mwenzake amsikilize na wewe akusikilize. Yapo yatakayoonekana ni makosa ya huyu aliyewahi kituoni kushtaki. Na yeye unamwambia ndio, pamoja na kwamba uliwahi kuja hapa, lakini kweli ni mwanamke gani atavumilia tabia yako hii? Ni kweli katika ile ameondoka, ila wewe unayomfanyia ndio amesababisha awe hivyo. Ndugu yangu, acha wanaume wenzako, hatuko hivi. Kweli mchungaji, tusome Malaki, tusome Wakorinto, tunakwenda na maandiko. Alafu huyo ndiye mshauri mzuri. Mshauri mzuri hana haraka, msikivu, anakupa nafasi ujieleze mpaka mwisho. Alafu anamsikiliza ajieleze mpaka mwisho. Anarudi tena kwako, labda kuna jambo umesahau, au kutokana na huyu alivyojieleza amekukumbusha jambo. Sema mwanaume, baba, ni kweli nashukuru amesema kwamba 1 2 3. Sasa nataka nimkumbushe. Je, Mama Eliza, unakumbuka 1 2 3? Na mimi na noti, msuluhishi na noti. Lakini wewe si ndio ulifanya nani nani? Na noti. Ndugu yangu, na ile aliyosema na wewe ulifanya, ulifanya? Ndio, of course nilifanya. Sasa yeye na noti. Sasa vitu vyote hivi msuluhishi nikishakamilisha data zangu, naweza nikafanya kama mahakamani, nasema tokeni nje kidogo kama dakika 10, mvute hewa, au kama kuna mtu anakwenda washroom au whatever. Binti yangu nani secretary, hebu wape soda maji, mwe mnakunywa kunywa kama nusu saa, baadaye nasema ingieni. Wakati mimi natafakari andiko gani linawafaa, huyu ni mshauri nini, huyu ni mshauri nini. Wanarudi ndani, natoa ushauri. Huyo ndiye msuluhishi. Inaomba wenzangu mnaosuluhisha kama mimi hivyo, wapeni watu nafasi wajieleze mpaka mwisho. Usimkatishe. Hilo ulishasema, sema lingine. Lingine, lingine. Sasa hayo mambo huwaga yako mahakamani kuokoa muda. Anasema kama una swali kaa chini. Kwa msuluhishi afanye namna hiyo. Ndio uzuri wa kuja kwa msuluhishi. Tena msuluhishi ana neno la Mungu. Mimi nawatia moyo kwamba mtarudiana, mtaishi vizuri kuliko zamani, na Mungu atakuwa pamoja na ninyi. Lakini hebu nisikilize nikusomee andiko hili uone mzinzi amekamatwa live, lakini baada alisamehewa. Yohana sura ya 8 ni mstari wa 3, nisome mpaka 11. Neno la Bwana linasema hivi. Anasema mstari wa 3 sura ya 8 Yohana Mtakatifu sura ya 8 mpaka 11. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi. Jamani, sio kwamba nazungumza, nasoma imeandikwa kufumaniwa. Usinihukumu haraka kwamba mzee sasa hapo siutumie hekima. Sasa hekima gani kufumaniwa? Ni kufumaniwa. Alafu katika uzinzi. Piga picha unayotaka kupiga wewe. Mtu anafumaniwa amevaa suti kama mimi hivi, piga mwenyewe. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii. Nawe wasemaje, Mwalimu? Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumuhoji Yesu alipozidi kumuhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, mioyo yao ikawakumbusha walivyozini na wao tena wao afadhali huyo amekamatwa, wao hawajakamatwa, mara zote wanazini tu. Wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao. Akabaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke, Akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Hakuna aliye kuhukumu kuwa na hatia? Binti yule akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena. Yesu huyo, kama washtaki wake wote wamekimbia baada ya kuhukumiwa na dhamiri zao. Kila mtu amekumbuka alivyozini na huyu, kila mtu amekumbuka alivyozini na house girl hajakamatwa, kila mtu amekumbuka amezini na jirani, mke wa jirani yake hajakamatwa, kila mtu amekumbuka alivyompa msichana mimba wakaitoa, kila mtu amekumbuka alivyozini hata na mama mkwe wake, kwa sababu uzinzi hauna mipaka. Madamu mama mkwe amekubali, wanaenda na mkwilima wake. Hayo nayo nimeyaona kwenye kesi zangu nazo hukumu. Maana sio mama mkwe wote wazee, na sio mama mkwe wote wabaya, na sio mama mkwe wote wastaarabu. Mama mkwe wengine wahuni. Nasikitika kusema hivyo. Nasikitika kusema hivyo. Wapo, wala sio wote. We kama sio muhuni mama yangu, uwe na amani. Nasema wako mama mkwe wengine wahuni. Walipata watoto angali mapema, binti yake na yeye ukawatazama kama na mdogo wake vile wanavyofanana kama mapacha, lakini mama yake. Alafu wewe umeolewa. Alafu huyu na huyu mume wako na mama huyu, wameshaingia kwenye mtego. Na mtego wenyewe labda mume wako ameingizwa na mama mwenyewe. Ulivyo handsome boy na hivi, kumbe mama anakumezea mate, afanyeje? Siku moja ukijaribu tu tayari dhambi hiyo imeingia. Sasa wakahukumiwa vitu kama hivyo, wakahukumiwa vitu kama hivyo, wakaona hapa nani atupe jiwe? Wakaondoka mmoja mmoja. Biblia inasema kuanzia kwa wazee kabisa, wazee wakaondoka mpaka wa mwisho wao, wakatoweka, wakabaki yeye na binti. Yesu akasema kama hayuka naye kushtakia hatia, hata mimi sikushtaki, lakini we binti, huo mchezo unaofanya kutembea na wake za watu, waume za watu, acha. Mchezo mbaya mwanangu, utakuja kuuawa, acha kabisa. Binti yule akaondoka, ametubu, amesamehewa, anaendelea. Na huko mbele alipata mume akamuoa, nani ajuaye? Ni sawa sawa na mabinti zangu ambao unakuta alipata mimba shuleni, alipata mimba labda walipokuwa JKT, alibakwa na afande, labda alibakwa na baba na kaka mkubwa na vitu kama hivyo. Watu siku hizi dunia imechafuka, unakuta mtu anatembea na dada yake, unakuta mwanaume anatembea na mtoto wake wa kuzaa mwenyewe, unakuta mwanaume anatembea na mtoto wake wa kuzaa, lakini sio wa kuzaa, mlezi. Labda mke wake alikuja na binti amemzaa na mwanaume mwingine, wakakubali tutamlea mtoto wetu, tutamlea mtoto wetu huyu. Kumbe mzee anapiga mahesabu, anapiga mahesabu, mtoto wetu huyu hakuna tatizo, hakuna tatizo, mtoto wetu huyu, mtoto wetu huyu, mtoto wetu huyu anazidi kunawiri. Mzee anaanza kumpa hela ya saluni, mzee anaanza kumjazia vocha, kumpa salio, baadaye anampa 100,000, utatumia vyovyote. Anaandaa mazingira ambayo binti akija kumwambia mambo ya uasherati na uzinzi hata bisha, anamuivisha kabisa, anapiga mahesabu. Mama, huna habari kinachoendelea hapa nyumbani, huna habari, huyu mume wako na mtoto huyu wana mambo yao tayari, utasikia mambo yamewaka moto. Bado mimi nasema kama mzee hapa na mchungaji, na neno la Mungu linasema samehe 7 mara 70. Hilo neno alipokusamehe, labda mtu aliyeiba mboga au alifanyaje, ni mambo mazito kama haya. Watumishi wa Mungu, ndugu zangu mnaonitazama na kunisikiliza, ni magumu kibinadamu na kuunga mkono hata mimi ni gumu na ni chafu na ni baya na ni zito, lakini bado linasameheka. Mungu amekusamehe mangapi? Na ndio maana hata hawa wazee, kwanza mzee wazee mpaka mwisho huku walikimbia kwa sababu walihukumiwa na mioyo yao, wameshafanya mambo mazito kuliko hilo, walisamehewa. Na sasa kwa viongozi wa serikali ndio tena mnisikilize kwa makini. Saa nyingine umeshakula mabilioni ya mradi wa maji kwenye wilaya yako au kwenye mkoa wako, lakini hujakamatwa. Hata kesi imekwenda imekwenda, wewe unapanda cheo tu. Wewe ni kama ni neema ya Mungu. Alafu mke wako umemfumania kidogo au ni message tu kwenye simu, unasema kwenda zako. Ya kwako tukiyafunua hapa. Naona utafungwa. Sasa ni vitu kama hivyo. Ni vitu kama hivyo mimi napenda mvijue. Lakini jambo la pili ambalo linamfurahisha Mungu, wanandoa wenzangu, mkiwa wavumilivu sana.
Wavumilivu sana. Unajua asilimia 99.9 maisha ya ndoa ni uvumilivu. Uvumilivu. Kwa nini uvumilivu? Ni kwa sababu mmekutana watu wa mila na desturi tofauti. Au ulivyotegemea mwenzako atakuwa, unakuta sivyo, kinyume. Sasa utamfukuza na imeshakuwa ni pingu za maisha. Kwa hiyo kinachotokea hapo ni kuvumiliana, ni kuvumiliana. Alafu hakuna mtu ambaye anakuta mwenzake yuko 100% kama alivyotegemea. Haipo. Hakuna mwanaume mwanadamu perfect, safi kabisa, hana tatizo, hayupo. Yatakuwepo mambo ya kuvumiliana, kuchukuliana, ndio yanaita kusameheana, mengi tu, mengi. Kwa hiyo mimi nataka niwatie moyo ndugu zangu wanandoa, kama unakuta huna uvumilivu kabisa, ni mtu wa kuwakawaka tu, jambo dogo umeshalivalia bango, imeshakuwa kubwa, umeshamueleza huyu, umeshamueleza huyu, hebu uombe nikuombee. Nikitoka hapa nipigie simu, taacha namba yangu hapa, uje nikuombee kabisa, hilo pepo likutoke, pepo la hasira, pepo la chuki, pepo la faraka, pepo la ugomvi. Kakitu kadogo kanakuwa kubwa. Naona uvumilivu ni kusomea andiko, ni kitabu cha Wakolosai sura ya 3. Wanandoa msikie. Wakolosai sura ya 3. Wakolosai sura ya 3 ni mstari wa usikilize mambo ya uvumilivu, mstari wa 12 na wa 13. Mistari michache tu ili niokoe muda. Niokoe muda. Wakolosai sura ya 3. Mimi naamini natabasamu hivi kwa sababu somo ni tamu sana, alafu naokoa ndoa nyingi leo. Wakolosai sura ya 3 ni mstari wa, nimesema ni mstari wa 12 na wa 13. Biblia inasema namna hii. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema. Rehema ni kama huruma hivi, sio kama, ni huruma yenye msamaha mkubwa ndani yake. Rehema. Jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake. Na kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo na ninyi. Jamani, nimesoma, sio kwamba nazungumza. Na kusameheana na kuchukuliana na kuvumiliana. Yanapojitokeza mambo ya namna hiyo, mwenzako ulimuoa ni mzima kabisa, hana kasoro yoyote. Leo hii amepigwa na typhoid. Alikuja na afya yake kabisa, mama msafi kabisa, mama safi, sura yake safi, umbile lake safi, typhoid imepiga. Alafu hospitali wanamwambia hii ni typhoid sugu. Wanampa vidonge vya typhoid, vinanyonya mwili kama nini. Utafikiri ni ukimwi kabisa, mtu ametoka kwenye typhoid, dozi ya typhoid. Yuko hivyo. Na wewe unawaza kumwacha aende wapi? Mimi nadhani kitu ambacho ungewaza ni kuanzisha mpango wa lishe kwa ajili yake, arudi kwenye hali yake ya kawaida, kwa sababu hakuolewa hivi. Na hii nimetoa mfano mbaya tu wa magonjwa, lakini inaweza ikatokea kabisa jambo lingine kabisa. Alikuwa ana cheo chake wapi, akafukuzwa kazi. Sasa unamwacha kwa sababu hana kazi, ili iweje? Badala ya kumwombea na wewe sasa kuchacharika na mkasaidiana, mkaanzisha hata chochote, wote mkafanya, mkaishi. Baadaye Mungu anafungua milango. Hilo ni pito tu. Hayo yanaitwa mapito kwa sisi tunaosoma Biblia. Naona hata kama ulimkosea Mungu kiasi gani kwa namna hiyo, kama nilivyosema mengine ni mazito mazito kwenye kazi zenu hizo, bado unaweza kuomba rehema za Mungu akakurehemu, ukaanza upya na ukasonga mbele. Mama, ndoa ikarudi kwenye mstari. Maana unapoolewa uolewi kwa sababu ana mali, unaolewa kwa sababu unampenda, na ndio maana mnaitana marafiki. Nitakuja kusema mwishoni kule, labda ndoa nyingi sasa zinaishi bila urafiki. Urafiki umeshaibiwa na shetani akawapandia chuki, sababu urafiki kinyume chake chuki au uadui. Sasa kila mtu anaangalia makasoro tu ya mwenzake, hakuna anaangalia mazuri ya mwenzake.
Na hata akiangalia makasoro ya mwenzake ya nyuma, yote mazuri aliyofanywa anayafuta kama vile hajawahi kufanywa chochote. Ndio maana anabeba pango la kurudi kwao, anaweka bango, sio pango, bango la kurudi kwao, bango la kuvunja ndoa, bango la kujinyonga, bango la kukimbia, bango la kumdhuru mwenzake. Unaona? Kwa hiyo hayo myajue kwamba shetani pia yupo kwa ajili ya kuingilia ndoa ambazo hazina uvumilivu kabisa. Watu wanafanya wanavyotaka. Lakini la tatu ambalo linampendeza Mungu kabisa ni pale ambapo wanandoa wenzangu mnaonitazama, mnaonisikiliza, mtakuwa mnaheshimu hiyo ndoa. Kumbuka ya kwamba mama, huyu mwanaume uliye naye Mungu amekuheshimu, amekupa kabisa, amekupa. Watu wanavyomuona achana nao, wewe unavyomuona, wewe unavyomuona ndivyo ulivyomuona, ukavutwa ukaolewa naye. Basi wewe endelea kumheshimu, heshimu hiyo ndoa. Na baba hivyo hivyo, huyu mwanamke umepewa malikia, tunza. Mama, tunza huyu mfalme, muishi vizuri. Unaona, nasema tunza sana, fata maadili ya ndoa. Tusikilize sisi walimu wa ndoa, tunayo mafundisho mengi. Hata mafundisho kama haya yatatoka baadaye, yanauzwa huku mjini kwenye flash. Hizo flash nunua, saa nyingine unaweka unajikumbusha tena, na yapo kwenye mitandao. We tazama tu, pate elimu na ujikumbushe, alafu rudi kwenye line. Kwa hiyo uvumilivu, watu wangu mnaonitazama, mnaonisikiliza, na kuachana na kipengele hicho, nimesharudi kwenye kuheshimu ndoa. Hicho ndicho kipengele ninacho hewani sasa hivi, kuheshimu ndoa. Ukisoma Waibrania sura ya 13 mstari wa 4, Biblia inasema ndoa na iheshimiwe na watu wote. Ndoa na iheshimiwe na watu wote, na malazi yawe safi. Uasherati, waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Ndoa iheshimiwe na watu wote, malazi yawe safi. Waasherati, wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Sasa kwa haraka mtu anaposema ndoa iheshimiwe na watu wote, alafu ikafata neno malazi yawe safi, ni rahisi mtu kukimbilia kuwaza kwamba labda hapa malazi yawe safi, labda ana maana kwamba chumba cha kulala kiwe safi kabisa, kidekiwa hata mara tatu kwa siku. Ni kweli kidekiwa hata mara tatu kwa siku, sababu chumba cha kulala hakitakiwi kusikika harufu zozote zile. Labda maana yake tununue godoro jipya na shuka nyeupe. Sawa, mkinunua kama kauwezo kapo, lakini sio maana yake hii. Anapo maana yake anaileta huku mbele, lakini ni muhimu, ni muhimu. Shuka mpya ni muhimu, shuka nyeupe ni muhimu, godoro jipya ni muhimu, chumba kudekiwa mara tatu kwa siku ni muhimu, bafuni pawe safi ni muhimu, lakini anasema waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Huo ndio usafi wenyewe wa ndoa, kwamba mnapokuwa mmeoana, sikiliza, naongelea kipengele cha kuheshimu ndoa. Mnapokuwa mmeoana, kila mtu athamini hiyo heshima aliyopewa na Mungu, kwamba mwanamke umempata mwanaume huyu. Umesoma lile andiko la Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza. Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema wanawake 7 watamkamata mwanaume mmoja wakisema hivi, mwanaume, baba yetu, mzee wetu, sisi tuna fedha zetu, tuna chakula chetu, tuna nguo zetu, tuna kila kitu chetu, ila baba, tunaomba uturuhusu tuitwe kwa jina lako tu. Utuondolee aibu mjini baba, jina tu baba. Hatuna mpango wa kuzini na wewe wala hakuna sisi tunakuheshimu, ila uturuhusu tutumie jina lako mjini. Tuitwe tu kwa jina lako, tuondolee aibu baba. Hilo tu anaomba. Wewe unayeona mume wako ni zero kabisa, hafai, hawa wanasema waitwe tu kwa jina, sio kuzini naye. Wanawake saba, tena sio kwamba wanamwendea kumuomba. Biblia inasema watamkamata. Na kuomba kwamba waruhusu watumie jina. Sasa wewe ndio unaona hana lolote. Wewe ndio unaona bora umwache utafute mwingine. Wewe ndio unaona bora 1 2 3. Na Waswahili wa kawaida wanasema ukikiona cha nini wenzako wanasema atakipata lini. Na kuambia we mwanamke unayemdharau mume wako, Na kuwaza kumwacha au na kumwacha ukazini na wengine, kwa sababu yeye yuko 1 2 3, na huenda tatizo alilonalo alipokuoa hakuwa nalo, limempata kwenye ukubwani tu, na tena miaka inapokwenda kuna mabadiliko ya maumbile, kuna mabadiliko mengi yanapita miaka inapokwenda. Alikuwa hana kisukari, leo ana kisukari, hajakiomba kije, kimekuja. Umeona hiyo? Leo ana pressure mwanaume huyu, leo tezi dume imechachamaa. Sasa huwezi ukategemea mambo yaende kama yalivyokuwa. Kwa hiyo mama, kinachotakiwa hapo, ndio maana nimesema uvumilivu 100 kwa 100 uwepo kabisa ili msonge mbele. Lakini pamoja na uvumilivu ni kusaidiana na kufarijiana na kuchukuliana. Hilo andiko mnaweza mkarudia kulisoma tena, lakini nipo kwenye kuheshimu ndoa. Huyu mtu mheshimu kwa sababu ni wa thamani machoni pako na machoni pa Mungu. Halafu mwanamume ujue kabisa Mithali 18:22 anasema pataye mke apata kitu chema. Apataye mke apata kitu chema, tena ajipatia kibali kwa Bwana. Kwa hiyo huyu mwanamke unayemdharau leo ukamwacha ukatembea na wengine, ulipata kitu chema ulipomchukua. Ulipata kibali kwa Bwana ulipomchukua. Msisahau mimi ni mwalimu wa vijana, mwalimu wa ndoa. Nasema yako mambo mengi na baraka nyingi ambazo Mungu anazizuia, anazisubirisha mpaka uoe. Mpaka uoe. Na ukishaoa milango inafunguka, milango ya utajiri. Kama ulikuwa una kazi, unapata kazi. Kama ulikwama muda mrefu hujapandishwa cheo, kwa kuwa umemuoa binti huyu, cheo kimefunguka. Tena vyeo vya kupanda, kupandana, vinaitwa vyeo vya kupandana, yani accelerated promotions kwa Kiingereza cha kazi. Zinaitwa accelerated promotions, yani zimetiwa zimeboostiwa, niseme kwa lugha ya studio sasa. Yani kuna booster imeingia kwenye vyeo, ukapata cheo, hujakaa vizuri, kingine hicho mpaka watu wanasema bwana wewe vipi, una nini hapa? Wengine wanajiuliza amekujaje huyu? Ndiye amekuja. Na Mungu amefungua milango kwa ajili, ameoa mke, ana nyota yake kwa ajili yake. Nisitumie neno nyota, labda huenda msinielewe vizuri. Niseme ana neema yake ambaye amekuja nayo kwa ajili yako mheshimiwa. Na ukijaribu kugombea tu watu wote, wewe unaja campaigners, unaja manager campaign manager, wewe mwenyewe yani ukitokeza tu watu, kumbe Mungu amekuvika kibali, amekuvika utukufu kwa ajili ya huyu binti. Leo hii unamuona zero kabisa, unachukua house girl. Unachukua mdogo wake, yani mdogo wa mke wako. Unachukua dada wa mke wako, unachukua rafiki kipenzi, shosti wake, ndio na wewe unachukua, na unajua unavyomuumiza moyo. Nimeshasema tangu mwanzo huku, unachukua mama yake mzazi kwa kuwa ni mrembo kuliko yeye, na yeye anashangaa, anabaki anashangaa, hivi mume wangu imekuwaje? Mbona hatukuwa hivi miaka yote, imekuwaje? Anashangaa. Lakini mimi nakwambia mambo yalivyo, heshimu ndoa ndugu yangu, heshimu ndoa. Hakuna jambo la thamani kama hili kwamba mwanamume amwamini mke wake 100 kwa 100. Yaani ni heshima kubwa sana. Na anamwamini baada ya kumchunguza na kufuatilia, hana mwanamume mwingine yeyote wala tetesi. Na messages zinazoingia kwa bahati mbaya kwenye simu yake zinamtakataka au zina maneno ya zinaashiria kumtakataka hivi, nisitumie maneno mengine sio mazuri. Anakuonyesha Baba Selemani, hebu angalia hivi simu hivi, huyu si rafiki yako huyu? Hebu ona maneno aliyoniletea kwenye simu, soma message. Mimi naomba muonye, huyu ni mama mzuri sana huyu. Mimi muonye kabisa. Baba Fadhili, mimi naomba muonye kwa sababu itafikia mahali kwa kweli nitamwambia maneno machafu sana, lakini sitaki kufika huko. Mimi naomba umuonye, ni mwanaume mwenzako, na wewe ataenda muonye kweli, ataenda muonye. Vipi bwana, mbona hii message kweli umetumia mke wangu kweli, ndugu yangu, hii ni nini bwana? Mbona tunavunjiana heshima? Hali kadhalika na watoto.
Huyu mtu akishakuwa mchafu anaweza akatembea na mama yake na mtoto na mama yake. Ni mtu wa hatari. Ndiye anatuma message kwa mke wako, na mke wako anakuheshimu, anaheshimu ndoa, anakuonyesha. Naona huyu ndiye ameheshimu ndoa. Kuliko anaipata anaficha, anapata anaficha, afu anaenda anafanya mambo yao. Akirudi anafuta midomo kama ajala vile. Lakini ametoka kufanya mambo mazito. Na wanaume hivyo hivyo. Naona hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi nasema mambo haya ni mtambuka. Mambo haya ni mtambuka. Kila mtu aheshimu kabisa ndoa yake. Kuheshimu ndoa tafsiri yake ndio usafi wenyewe wa ndoa, iwe safi, malazi yawe safi. Ina maana mama, unaenda safari, labda ulifiwa ukaenda kwenu wiki tatu, unarudi kitanda chako na kikuta kiko vile vile na baba alikuwa analala peke yake. Sio ulipotoka akaanza kuleta wanaume wanawake wengine hapo, mpaka na house girl alipozini naye walitumia kitanda hicho hicho. Hayo malazi ya namna gani? Hayo ndio mambo sasa mimi nataka nikwambie kwamba haya mambo yanampendeza Mungu, wanandoa mkiwa na mambo hayo matatu kabisa. Roho wa msamaha atawale, msamaha bila kipimo, bila masharti. Lakini lingine nimesema uvumilivu wa hali ya juu sana. Huyu mtu kumbuka, umemchukua sio kabila lako. Au amekuzidi hata elimu, au ulimchukua mkiwa sawa sawa tu, hamna kitu wote. Leo hii neema imemshukia, ni mbunge sasa, viti maalum, na hajakaa vizuri, ni naibu waziri. We bado ni boda boda, unafanyaje? Ni kuvumiliana. Mheshimiwa naibu waziri, vyeo vyeo navitaja, sijataja jina la mtu, lakini mvumilie huyu bodaboda, ndio mume wako mama. Ikiwezekana mtafutie mtaji zaidi, mnunulie taksi, atoke kwenye bodaboda aendeshe taksi. Kama akili yake ni nzuri msomeshe. Angalau awe katibu mahali popote, angalau hata unaweza kumtambulisha kama unavyotaka. Lakini huyu ndio mwenyewe aliyekufungulia milango hii, kwa sababu na yeye kwa nyota hii na wewe mambo yamenyoka. Basi kila mtu ni baraka kwa mwenzake. Niseme hivi, tunafaidiana, huyu hivi na huyu hivi. Sasa mimi nadhani nisome sasa message zenu hapa. Ninaamini kabisa mmenitumia messages hapa, nizisome. Nisome messages zenu. Nisome messages zenu. Nisome messages zenu watumishi wa Bwana. Message ya kwanza inasema hivi. Message ya kwanza. Mbona hamjatuma message basi? Namba iko hapo chini kwenye runinga yako, hiyo namba naomba unitumie message. Naona sizioni message zozote hapa. Messages empty. Hamjatuma bwana. Mimi naomba mnitumie message. Namba iko hapo chini ya runinga yako, naomba unitumie message, uniulize swali, uniulize swali, unishauri. Hii nafasi itumie vizuri kwa sababu sionekani mara nyingi na somo hili. Hili somo ni jipya. Nakujaga studio hapa na masomo mengine, lakini hili huu muda nimeutenga kabisa ili kusudi niwasaidie wengi wenye shida mbalimbali. Watu wana shida mbalimbali kabisa kwenye ndoa zao, na mimi mwalimu nimekuja ili niwasaidie. Sasa naona empty empty. Sasa mimi nasubiri sasa, kwa sababu nasubiri message hazijaingia, mimi nasubiri. Kwa hiyo kama nasubiri, ina maana kwamba niendelee sasa, nisonge mbele, songe mbele kabisa. Message zimeanza kuingia. Naomba huyo anasema yeye zinaingia mfululizo mfululizo. Huyo anasema tunashukuru kwa somo mwalimu. Naomba nipate namba yako kwa msaada zaidi. Namba yangu ni 0767. Narudia 0767 493 793. 0767 493 793. Ni mchungaji mwalimu Dr. Jacobo Mutash.
Naendelea sasa. Ngoja. Message mbona mtumi jamani? Hiyo moja nimeipata. Nimeipata moja hiyo. Nyingine anasema mi naomba ndoa yangu, naomba ndoa yangu ina shida. Sasa kama ina shida, si nimekupa namba yangu, utakuja tusaidiane. Huyo anasema baba, nafurahi sana, mafundisho yako nayapenda sana. Mimi ni Msongole toka Wawa Mbozi. Mbozi. Jamani, asante sana kutoka Mbozi, kumbe umenitazama. Mimi ni mchungaji Dr. Jacobo Mutash, inawezekana unanifahamu hata kwa sura. Huyo anasema ubarikiwe mtumishi kwa ushauri mzuri juu ya mahusiano. Mimi ni Jack Kisinja wa Songea. Jack Kisinja, Mungu akubariki sana, umenitia moyo Jack Kisinja. Nadhani tuko pamoja Jack. Huyo anasema tunashukuru sana kwa somo la leo. Watu wa Mwanza mmepata neema ya ajabu. Ni kweli. Ni kweli, hata mimi nakubali hii ni neema kwa sababu nimetenga huu muda mkubwa kabisa ili niweze kuwasaidia. Wewe anasema hongera baba kwa kazi njema. Mungu akubariki sana. Tumesikia na kufarijika sana na kutiwa moyo sana kwa somo lako zuri. Niko hapa na mume wangu tunafuatilia kwa makini. Barikiwa sana. Toka Mbeya, Mbeya. Watu wa Mbeya, Mungu awabariki, mnanifuatilia vizuri, mbarikiwe. Huyu anasema mtumishi, tunashukuru kwa kutupa neno. Mimi naitwa Frank Mwamfupe kutoka Sinza. Sinza Lego, Dar es Salaam. Mwalimu, mkiwa na amani ndani ya ndoa na watu wanachukia, huwa inakuwa shida ni nini? Shida ni wivu na roho ya uchawi. Ni shida ni wivu tu. Watu wanakuonea wivu mnavyochekeana, mnavyofurahiana. Wengine wanadhani umempa dawa, kumbe mmejuiliana wenyewe na mmepata mafundisho kama haya. Wewe utamchukia mwenzako, my friend, my dear, my love, my sweet, my lotion, my carpet. Unamchukiaje? My area. Bwana apewe sifa. Tunashukuru kuwa somo zuri sana. Mimi ni Elizabeth Waisamilo. Elizabeth mwanangu, Mungu akubariki sana kwa kunitia moyo. Elizabeth, Mungu akubariki sana kwa kunitia moyo. Asante sana kwa somo mchungaji. Mimi uniite Daudi Misago kutoka Dodoma na kufuatilia sana. Bwana awe pamoja nawe. Na mimi nasema asante Bwana Daudi, ubarikiwe hapo Dodoma. Maandiko matakatifu yameeleza wazi kitakachovunja ndoa ni kifo au uzinifu. Je, wewe unapingana na maandiko? Hapana bwana, sipingani na maandiko. Sipingani na maandiko, ni kujibu moja kwa moja ndugu yangu, mimi sipingani na maandiko, ila maandiko hayapingani. Andiko la msamaha liko pale pale. Tena nimekupa na andiko la uzinzi kabisa, amefumaniwa mtu live, ameletwa kwa Yesu, amemsamehe. Mimi sijapingana na maandiko. Soma yote. Sasa wewe unasoma mstari mmoja unagangana nao tu, utapotea nao. Usipomsamehe hata Baba wa mbinguni amesema hata kusamehe wewe. Wewe mfukuze na unadai unaenda mbinguni, Biblia inasema hujasamehewa. Nipigie namba yangu nimekupa, nipigie tuendelee kuzungumza. Tena hapa inaelekea umeandika kwa hasira kidogo, umefoka. Lakini unakutana na mimi mzee wa tabasamu tu. Mimi nafurahia kabisa, lakini nakwambia sijapingana na maandiko, ila nina maandiko mengi. Wewe una andiko moja hilo la kufukuza, la kuandika taraka. Soma ya msamaha pia, utapona na utaenda mbinguni. Twende mchungaji, naomba namba yako. Nimeshakupa. Alafu anaendelea hapo chini. Mchungaji, mimi naomba namba yako. Mnaitaka namba, nimeshawapa ni 0767 493 793. Mchungaji Dr. Jacobo Mutash, Kiloleli, Mwanza. Zaidi manake unalenga sana. Mimi nahisi maana unanilenga sana. Mimi naomba namba yako mzee. Na unanilenga sana. Ninaishi kama mimi nilikosea kuoa mke ana vikwazo.
Havina hata maana. Inafikia hatua ninajuta. Naomba maombi yako mchungaji. Mimi nitakuombea na ukitaka nikuombee live kwa mkono wangu hivi, kuwekea mikono, njoo kanisani au nipigie simu popote ulipo, nitakuombea, lakini nitakushauri mambo mengi tu. Unaweza ukakuta wewe ndio una matatizo. Ndugu yangu, usijihesabie haki sana. Inawezekana wewe una matatizo, unamsababisha mwenzako akufanyie hivyo anavyofanya. Kwa hiyo ukinieleza yote mimi nitajua ni wapi nikusaidie. Baba mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru kipindi chako ni kizuri. Ubarikiwe sana. Mimi ni Eric kutoka Kagera, Karagwe, Nkwenda. Ubarikiwe Bwana Eric. Eric, Mungu akubariki sana, umenitia moyo. Message, mimi ni Elis kutoka Mwanza Estate. Haya, Eli, hujasema chochote sasa, umejitambulisha tu. Twende sasa. Message nyingine inasema, mtumishi wa Mungu, mimi nimeoa na mke wangu nilimkuta ana mtoto, baba yake alimkataa, mimi nikasema ni mwanangu. Je, nitakuwa nimekosea? Asante mtumishi. Na mimi nasema utakuwa hujakosea. Huyo mama au huyo binti alipata mimba hiyo katika siku zake za ujinga, inawezekana. Sasa amesamehewa na amepata mume na ndio wewe, na umekubali kumuoa. Mimi naomba usimgeuke baadaye. Kama alikueleza kabisa ukakubaliana kumuoa akiwa na mtoto, huyo mtoto mlee na ni wa kwenu kabisa, na baba yake amekataa, kwa hiyo wewe ndio baba. Kama unasikia amani moyoni, mtoto usimchukie wala usimfukuze, na mke wako usimfanye hiyo, usifanye kuwa ndio fimbo ya kumchapia kila siku. Wewe nisinge kuokoa ungekuwa hapa wewe. Wewe sikukuta una mtoto wewe. Sasa kama ulikubali ukamuona, alishakwambia alipata mtoto, ni ajali za barabarani hizo zipo, watu watembea kwenye ujinga wao. Lakini Mithali 17:30 anasema siku zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, lakini tangu sasa watu wote wa kila mahali watubu. Sasa kama alishatubu na amesamehewa na amepata mume ndio wewe, mimi naomba muendelee, tuombe Mungu awape watoto wengine, wote wachanganyike na huyo watoto wenu, na maisha yanakwenda. Tulisoma kule kama unakumbuka Wakorinto wa kwanza ile sura ya 7:12 mpaka 16. Tulisoma andiko pale kwamba hawa watoto ambao walizaliwa hovyo hovyo hivyo, watoto hawana kosa lolote, watoto ni watakatifu kwa sababu hawakuchagua kuwa duniani, walijikuta wako duniani kwa mapenzi ya watu wawili ambao ndio hao labda wameachana, ambao ndio huyu labda baba amemkataa, lakini ni mtoto ambaye utakuja kukuta baadaye labda ni waziri, labda ni mkuu fulani, labda ni mkurugenzi wa kampuni fulani, labda ni tajiri mkubwa hapa nchini. Sasa usimfukuze wala usimuue. Anaweza akawa ni mlango wako baadaye wa kutokea. Twende. Anaendelea kusema huyu huyu kwamba kweli wengi hutafuta wake za watu au waume za watu kwa kutumia madhaifu yao wanayoyaonyesha wao mitaani. Asante kwa somo zuri na kusikiliza na mke wangu na mimi. Mimi ni Musa Kilasi toka Igowole, tunakusikiliza. Asante mzee Mutash. Na mimi nasema asante na washukuru sana. Mungu awabariki ndugu zangu, mnanitia moyo. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mchungaji mwenzako. Hongera mchungaji, uko vizuri sana. Mungu aendelee kukutumia zaidi. Na mimi nasema napokea kwa jina la Bwana. Mchungaji mwenzangu, barikiwe kunitia moyo. Message nyingine nasema asante baba, nimejifunza mengi kupitia wewe. Ubarikiwe na Bwana baba. Kama vile namuona huyu amenengua na shingo hivi, asante baba. Na mimi nasema Mungu akubariki. Huyu naye anasema mchungaji, asante kwa somo zuri. Asante kwa somo zuri. Mimi ni Isaac Samuel kutoka Moshi. Swali. Sasa swali umeandika lakini hujaliandika swali lenyewe. Unaweza ukalileta Isaac, swali lete tu. Haya, mtumishi wa Mungu, tunashukuru kwa neno lako. Tumelisikia kwa umakini. Mimi na familia yangu. Mimi ni Asa Apollo kutoka Biharamulo. Naomba ubariki ndoa yangu baba. Asante. Ndoa yako ibarikiwe ndugu yangu. Siku nikikuona uso kwa uso kanisani kwangu, Nitakuombea madhabahuni, wala sitaacha kukupa baraka zangu, na baraka za Bwana zitakuwa juu yako. Asante sana mchungaji, tumejifunza sana kupitia wewe. Mungu akubariki. Mimi naitwa Mrisho kutoka Bagamoyo. Asante sana mchungaji, tumejifunza sana kupitia wewe. Mimi ni Mrisho, imejirudia, kutoka Bagamoyo. Maandiko kama yapi? Maandiko yapi we mzee? Huyu naye amekuja kivingine ananiwasha. Lakini naambia maandiko yapo, wewe nipigie namba yangu nitakupa maandiko mimi. Alafu huyu anasema Shalom, hii ni ya mwisho sasa. Zingine mtaniletea kwenye simu yangu nimeshawapa. Shalom, mimi ni mwanamke niliyeokoka, nimeolewa, mume wangu aliyenioa hajaokoka. Mimi natumika kanisani, lakini tatizo ambalo ninalo ni kwamba mume wangu haniamini. Mimi napenda sana kuhubiri mitaani, lakini yeye hapendi nikienda tu, nikirudi ananipiga sana. Inafikia mpaka nazimia kabisa. Ananikataza kwenda kanisani. Na alisha kweli na alishawahi kuitwa na wachungaji wangu, lakini bado hajajirekebisha, tabia ni zile zile. Sasa ameanza kuniita malaya. Nifanyeje? Nafikia hatua ya kukata tamaa. Sasa wachungaji walimuonya nini waliomuita? Kwa sababu mimi naona kosa liko kwako mtumishi. Liko kwako, japokuwa unafanya kazi nzuri ya kushuhudia mitaani, lakini kosa liko kwako kwa sababu unatakiwa kwenda kwa hekima kabisa kabisa. Huyo ni mume wako, nenda naye kwa hekima. Unaona, hayo mambo yanakwenda kwa hekima. Kama akikukataza kitu, huduma ziko nyingi, sio huduma haipo ile ya kwenda mitaani kuhubiri au sijui vipi. Sisi tunachoshauri na mimi ninachowafundisha hata watu wangu kanisani pale ninapochunga ni kwamba kama mume wako hajaokoka, onyesha uokovu hapo nyumbani. Ulikuwa ni mjeuri, unaacha ujeuri. Ulikuwa na kiburi, unakuwa mtii. Ulikuwa mgomvi, unakuwa mpole mwanana. Naona. Ulikuwa unampa ugali wa baridi, unausonga saa 6, unapigwa na upepo mpaka akirudi saa 10 jiwe. Leo hii unaweka maji kwenye chupa, akija unamsongea fresh. Anaanzia wapi kukuchukia? Na anaanza kuona kabisa kwamba kumbe huku kanisani mnajifunza mambo mazuri, maana zamani ulikuwa hivi na sasa hivi. Unaona? Na Biblia inasema Yesu akawaambia wale wanafunzi walipomuuliza tutawatambuaje, akasema kwa matunda yao mtawatambua. Sasa wewe utatambulika kwa tabia yako nzuri, na huyu mume wako hata kama ni dhehebu lolote au kama sio imani yako, atakupenda kwa matendo yako. Mama, onyesha wokovu katika mji wako na mambo yatarekebika. Mimi niseme sasa kwamba niwashukuru kwa kunisikiliza, mmekuwa pamoja nami. Kumbuka nilikuwa naongelea kuhusu amani katika ndoa. Mimi naamini nimetengeneza amani ya kutosha katika ndoa zenu, na nimeishia kusema namba zangu za simu, tutafutane tusaidiane. Namba yangu naitaja tena 0767 493 793. Kiloleli Mwanza, na chunga kanisa la EAGT Dr. Jacobo Mutash. Mungu awabariki sana, nawatakia siku njema.
Ungana nasi hapa Star TV, kipindi cha Amka Tumsifu Mungu. Tumwimbie pia tujifunze neno la Mungu. Star TV, kituo bora, kutana na Mungu wako. Pia utafahamu shuhuda nyingi.
Ujumbe wa leo.